Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Maelezo yangu ya leo nitaongea sana sana na wakuu wa mikoa. Naomba wakuu wa mikoa wote nchini, naomba mnisikilize vizuri. Nawaomba sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wengine, lakini zaidi zaidi nazungumzia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukiwaheshimu sana wakuu wa wilaya. Sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukiwaheshimu sana wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, na tunawaheshimu kwa sababu ni viongozi wetu. Mungu amesaidia, mkuu wa nchi, rais wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia amekuteua. Hebu heshimu uteuzi wa rais. Mheshimiwa Rais juzi amesema, juzi juzi tu amesema hapa. Sijui kama mnamsikilizaga vizuri. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wakati anawaapisha alisema hivi: nyie wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nyie ni maraisi katika eneo lenu. Kwa hiyo wewe kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uko pale kumwakilisha rais. Naomba msikize vizuri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Mko pale kwenye wilaya au uko hapo kwenye mkoa kumwakilisha rais. Sasa kumbuka, ukifanya mazuri rais atapongezwa, lakini ukifanya mabaya unasababisha rais alaumiwe. Sasa heshimu hata ile mamlaka tu iliyokuteua ya Mheshimiwa Rais mpaka ukawa hapo kama mkuu wa wilaya. Usitumie nafasi yako kuleta ubaguzi, upendeleo, kujenga chuki eti kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya hakuna lolote la kukufanya. Nimependa niongee na wakuu wa wilaya kwa sababu wakuu wetu wa wilaya kuna madhara mengi mmeyasababisha makubwa sana, lakini sasa ni ngumu sana watu kuelewa. Sasa mimi nimeona leo niwe wazi. Nyie kama wakuu wa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye wilaya zenu au kwenye mikoa yenu, ni vizuri mkafanya kazi kwa kufuata sheria, sio kufanya kazi kwa ubabe. Hiyo nafasi ulionayo kama mkuu wa wilaya ni Mungu tu amependa, Mheshimiwa Rais amekuona akaamua kukuteua, amekuamini. Sasa unapofika kwenye wilaya unajifutua, sijui unainua mabega, unaongoza wilaya kibabe, utasababisha matatizo. Watanzania ni watu wazuri, ni watu wanapenda amani, lakini kuna wakati utafika, kama mtaendelea namna hiyo, mtakuwa mnasababisha madhara makubwa. Nazungumza sana sana nikimlenga mtu mmoja, mkuu wa wilaya mmoja wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Mtatiro. Mheshimiwa Mtatiro, mimi nakuheshimu sana na ninaheshimu viongozi wote na wakuu wa wilaya wote, lakini kitendo wewe cha kujiproud kwenye vyombo vya habari kwamba umelifunga kanisa, lakini pia kitendo cha pili cha kujiproud kwamba kanisa hili hakuna mtu atakayefungua hii nyumba ya ibada bila mamlaka yangu au mamlaka iliyo juu yangu. Lakini ukaenda mbali zaidi ukampiga marufuku mchungaji Andrew kuto kukanyaga kwenye kijiji cha kuto kukanyaga kwenye kijiji, tendo ambalo ni ubaguzi. Huwezi kumwambia mchungaji eti kwamba kuanzia leo usikanyage kwenye kijiji fulani. Wilaya ni wewe unaisimamia. Unamwambiaje mchungaji asikanyage kwenye hicho kijiji? Unawezaje? Sio mkimbizi. Unawezaje wewe mkuu wa wilaya, una mamlaka gani ya kufunga kanisa?
Hakuna mkuu wa wilaya mwenye mamlaka ya kufunga kanisa. Hakuna mkuu wa mkoa mwenye uwezo wa kufunga kanisa. Kiongozi yote anayeweza kufunga kanisa ni kanisa ambalo halijasajiliwa tu kwa sheria. Kanisa ni taasisi. Sasa wewe unaposimama kama mkuu wa wilaya huna mamlaka ya kufunga taasisi. We Mteturo umesimama kwenye, ukasimama na kwenye, umetangaza kwenye vyombo vya habari, tumeona kwamba hilo kanisa haliwezi kufunguliwa, ibada haziwezi kuendelea mpaka we mwenyewe uamue kufungua. Huoni kwamba umeonyesha udhaifu mkubwa ulionao? Na mimi naamini kwa 100% sio maelekezo ya rais. Rais amekuteua, amekuweka hapo kwenye wilaya ya Shinyanga ili ufanye kazi kwa kufuata sheria. Vyombo vyote ni vyako. Wewe ni mkuu wa wilaya kwenye wilaya ya Shinyanga, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Shinyanga. Una mamlaka gani ya kufunga kanisa, kufunga taasisi? Nani amekupa hiyo? Na nimeona linafanywa na wakuu wa wilaya wengi, lakini hakuna sheria wala mamlaka inayoruhusu. Labda kwa mfano, labda kumetokea vurugu, watu wanataka kuuana, yani hamna amani, wanataka uvunjifu wa amani, watu wanapigana, hapo unaweza ukafunga hiyo nyumba ya ibada moja ukaifunga. Lakini baada ya vyombo vya usalama kufanya uchunguzi na kuangalia na ule vurugu ikatulia, wanaendelea na ibada. Lakini huwezi kufunga ibada, huwezi kuifunga taasisi. Wewe unaelewa, wakuu wa wilaya wengi mnaelewa. Nimeona hili jambo linaendelea, wakuu, unasikia mkuu wa wilaya kafunga kanisa, mkuu wa wilaya kafunga kanisa, sijui mkuu wa mkoa kafunga kanisa. Na ukienda ukiongea nao wengine wanakutishia, nitalifunga kanisa lako, nitalifuta kanisa lako. Yaani mnaongea mambo ambayo hayako kwenye sheria, mnajenga chuki. Someni sheria. Ni mamlaka gani anakupa wewe kufunga kama hujapewa mamlaka ya kusajili? Hakuna mkuu wa wilaya anasajili kanisa. Hakuna mkuu wa mkoa anasajili kanisa. Nyie mnaandika barua za mapendekezo kwamba kanisa hili liko hapa kwetu, naomba lisajiliwe. Mnapeleka Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani ndio inayosajili. Na ukikuta kanisa au dhehebu ambalo linaendesha ibada zake halijasajiliwa, una uwezo wa kufunga. Unashirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, unalifunga maana halijasajiliwa. Lakini sio kitendo ulichokifanya Mheshimiwa DC Mteturo. Umekosea kabisa. Umekosea na umetukosea si wachungaji na maaskofu. Hili jambo nimeona nisilinyamazie, nikwambie ukweli, umekosea. Kwa nini? Ulipaswa ufanye nini? Wewe unasema tena, unaongea katika vyombo vya habari unasema nimesikia. Kweli mkuu wa wilaya unaweza ukafanya kazi kwa vitu vya kusikia? Nimesikia kwamba hii hapa kanisani watoto wa mama wanazuiwa wasipeleke watoto kliniki, na pia wanafanya kazi za uzalishaji. Yaani wanawake wakitaka kwenda kujifungua wanazalishwa na mchungaji hapo kanisani. Sasa kama umegundua jambo kama hilo, kama mkuu wa wilaya, unafunga ibada ya nini? Kwani ufunge watu wote, yani katika mtaa wako wote wasifanye ibada? Why? Kwa sheria ipi unafunga ibada? Kilikuwa kitendo kidogo. Mkuu wa polisi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Mkuu wa magereza ni mjumbe wa kamati ya usalama ambao wewe ndio mwenyekiti wake. Nani hawa, una DSO, una viongozi wote, vyombo vya usalama vyote viko chini yako. Kwa nini kama mchungaji kweli amefanya kosa na unasoma sheria zinasema taasisi haiwezi kushtakiwa kwa kosa la jinai? Sheria zetu za nchi yetu ya Tanzania, huwezi kulishtaki taasisi, ukaishtaki taasisi kwa kosa la jinai. Hakuna sheria inayoruhusu Tanzania kushtaki taasisi kwa kosa la jinai. Kwa hilo kosa la mchungaji kuamua kuzalisha wanawake ndani ya kanisa au mahali popote kwenye nyumba ya ibada ni kosa la jinai. Ulipaswa wewe ufanye ulichopaswa kufanya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ulipaswa kumchukua yule mchungaji, kumkabidhi kwenye mikono ya idara mbili, kwa mkuu wa polisi na Wizara ya Afya, waende wapambane huko mahakamani, lakini taasisi uache iendelee na ibada zake. Na kama unataka kusaidia zaidi, atafutwe mkuu wa hilo kanisa, askofu wa hilo kanisa, abadilishe uongozi, aweke pale. Lakini kufunga ibada maana yake Umeshatoa hukumu kabla ya kujua, kwa sababu hujasoma katiba ya hiyo kanisa kwamba hilo kanisa unalolifunga katiba yao, ile jengo lao la ibada sio la ibada, ni jengo la hospitali linafanya kazi za Wizara ya Afya. Kama umeona kanisa limegeuzwa kuwa linafanya kazi za Wizara ya Afya, basi unachotakiwa kufanya nini wewe? Ni kuchukua vyombo vyako ya Wizara ya Afya na jeshi la polisi na vyombo vya uchunguzi kuchunguza yule mtu akamatwe. Maana kumzalisha mwanamke kwenye nyumba ya ibada hilo ni kosa, na yeye sio daktari, ni kosa la jinai. Kwa hiyo mimi nimeona niseme hili kwamba ulipaswa umchukue yule mchungaji umweke ndani, akiwa ndani Wizara ya Afya ipambane naye kwa ushahidi ambao mmeupata, lakini sio kufunga nyumba ya ibada. Lakini pia Mheshimiwa DC na ma-DC wote nchini na wakuu wa mikoa, kwa nini mnafanya haya mambo kwa ubaguzi? Mbona sijawahi kusikia kanisa Katoliki limefungwa lolote nchini? Mbona sijawahi kusikia kanisa la Kiluteri limefungwa hapa nchini? Mbona sijawahi kusikia kanisa la Anglikana limefungwa? Mnafunga yale makanisa ambayo mnajua kabisa hizi ni nyumba za ibada, ni za vikundi ambavyo unajua kabisa hiki kikundi hiki hakina umaarufu, lakini madhehebu ambayo ni ya kwenu nyie, ambayo nyie mnayatumikia, ambayo nyie mnajua kabisa ni madhehebu yenu, hamfungi. Kukitokea kosa la jinai, mnadili na yule mtu, mnadili na mchungaji. Na mfano hapa juzi nani, kuna paroko mmoja amekamatwa, amehusishwa kwenye kesi ile, ametuhumiwa na yeye anahusika kwenye kesi ya mauaji ya yule mtoto yule mwenye ulemavu wa albino, na paroko amehusishwa huko. Sijasikia kanisa lake limefungwa, parokia yake imefungwa, hapana. Lakini Katoliki, kanisa Katoliki limekuja na barua likamuondoa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu aliyoyafanya sio ya kitaasisi. Kwa nini lile kanisa, ile paroko yule alikuwa anasimamia hilo kanisa, kwa nini hilo kanisa lake halikufungwa? Na hiyo kesi ni ya mauaji. Amekamatwa, amewekwa ndani na viongozi wake wakuu wa kanisa Katoliki wameamua kumsimamisha kazi. Kwa vivyo hivyo na huyu ambaye unamhukumu na kusema kwamba anazalisha na uelezi ushahidi wowote, na hata kama unao, kama kupo ushahidi na una uhakika na vyombo vyako vimekuthibitishia anafanya kazi ya kuwazalisha wanawake na kuwazuia watoto wasiende kliniki na nini na watu wasiende kwenye matibabu. Wako watu wa namna hiyo, sikatai, wapo, najua wapo wachungaji, wako viongozi ambao tunajua ndani ya taaluma hii ya dini kuna watu wameingia, mtu labda ameokoka tu siku mbili tatu anajifanya na yeye ni mchungaji, sijui ni askofu, sijui ni mtume, ni nabii, hata harufu ya bangi haijaisha, hataki kusoma, hawataki kwenda, hawajui kama utumishi wa Mungu ni taaluma, hawataki kwenda chuo cha Biblia, hawataki kusoma. Sasa wanapofanya vituko vituko vyao, mnaadhibu taasisi nzima. Ni kosa kabisa, mnatuonea. Mheshimiwa DC wilaya ya Shinyanga, umefanya kosa baya la ubaguzi. Lakini pia hata kumzuia, unamzuia raia wa Tanzania, mchungaji, usikanyaje kijiji hiki. Maana yake sasa umemfungia wewe, wewe ni mchungaji wake, wewe ni askofu wake, wewe ni nani wake, wewe ni mkuu wa wilaya. Kama amevunja sheria, mpeleke ndani, hukumiwe na sheria, mpeleke mahakamani, lakini sio kutoa hukumu za jumla. Okay, umemwambia asikanyage kwenye hicho kijiji, sawa, tuseme asikanyage kwenye hicho kijiji, umemjengea nini kwa wale wananchi? Sio namuona ni mtu hatari, siku ameenda pale hata kuombea mtu, au labda ameitwa pale kwa majukumu yoyote, akaamua kwenda pale na yeye ni mchungaji, au labda kuna sherehe yoyote ya kanisa lao lingine la huko kwenye kijiji kingine. Sasa akaenda pale, wananchi wanajua huyu ndio yule adui. Mkuu wa wilaya alisema asikanyage kwenye kijiji hiki, anafanya nini? Akashambuliwa, akaumizwa, akauawa. Ni nani amesababisha ile vita? Mimi ninachoomba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, Hebu jaribuni kuwa makini sana kwenye nafasi zenu. Msipende kuchukua vitu bila sheria. Kama mtu amekosea, ziko taratibu. Wasiliana na Wizara ya Mambo ya Ndani au nyie kama wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Kwa nini msimshauri Mheshimiwa Rais? Kwa nini msimshauri Mheshimiwa Rais aongee na Wizara ya Wizara ya Mambo ya Ndani ili muongezewe watumishi, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani, ofisi ya msajili iko mahali pamoja tu. Makanisa yanasajiliwa, dini zinasajiliwa na makao makuu tu, Dodoma au Dar es Salaam. Mikoani kote ni mapendekezo, mapendekezo. Basi patokee watumishi wawepo mpaka kwenye wilaya. Kama hamwezi kuuliza vyombo vya ndani kwamba jamani hawa wamesajiliwa au hawajasajiliwa, Mheshimiwa Rais anaweza akafanya vitu kama hivyo, akatoa utaratibu pakatengenezwa namna ambavyo hii wizara ya mambo ya ndani, ofisi ya msajili wa vyama vya kijamii ikaenea ikawa kila wilaya. Lakini sasa hivi iko ofisi moja tu ambayo inafanya kazi, kama sio Dar es Salaam ni Dodoma. Wakati mwingine wakifanya uhakiki wanatembea kwenye kanda kanda kanda, lakini hawajawa na matawi kama RITA. Lakini kule ndani Wizara ya Mambo ya Ndani, jeshi la polisi ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndani kuna wapelelezi. Wewe ni mkuu wa wilaya, una shida gani kuliambia jeshi la polisi, naomba mnichunguzie hili kanisa, je, limesajiliwa au lijasajiliwa? Ukisimama pale unasimama unasema nalifunga kanisa hili kwa sababu linaendesha ibada kinyume na utaratibu, halijasajiliwa. Hapo sawa, tutakuelewa. Lakini sio unatuambia mtu aliyetenda kosa la jinai unasema unalifunga kanisa. Na hii kitu nimeisikia sana na inatamkwa, wakuu wa wilaya wanawatishia wachungaji, mpaka vyama vingine vya kisiasa vinatuita kwenye mikutano, vinatuambia mnaona hii serikali inawafungia makanisa yenu, unaona hii serikali haiwapendi nyie, mnaona hii serikali. Sasa mnamjengea chuki Mheshimiwa Rais, na wengine mnasema kwamba hii ni maelekezo, lakini mimi naamini kabisa sio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hilo kanisa ulilolifungia Mheshimiwa Mtatiro umekosea. Hakuna sheria inayokuruhusu kufunga hilo kanisa, na ninakwambia ukweli, ingekuwa ni langu kesho ningeingia hapo. Mimi naitwa Ikongo, unanifahamu, na kama unifahamu waulize wenzako. Mimi ningeingia hapo, ningeendesha ibada. Alafu uniambie unafunga kwa njia gani? Unazuia waumini wasimwabudu Mungu? Ni dini yako. Waende wakaabudu wapi? Wakafanya ibada wapi? Unataka watu wakae? Okay, wamekaa sasa hivi ni wiki na katika, hakuna ibada. Unategemea wale watu wanaenda kuabudu wapi? Wahame kwenye hilo kanisa waende kwenye dini yako? Au unamtengenezea kiongozi wako wa dini yako ili watu waondoke kwenye hilo kanisa sasa waende kwenye dini yako? Acheni kuleta mambo ya ubaguzi. Mbona makanisa ya Katoliki watu wakifanya makosa ya jinai, mbona mnaongea mnadili na yule yule, kama ni paroko, ni padri, hata shehe mnadili naye, eh? Wachungaji hao wengine mnadili nao, lakini hivi vikundi vidogo vidogo hivi mnatuonea, hamtaki kufuata sheria. Sasa fuateni sheria. Huyo mchungaji kamata, weka ndani, kanisa fungua, ili maaskofu si tupeleke wachungaji wengine, mchungaji mwingine aendeshe ibada pale, na Wizara ya Afya ijiridhishe kwamba hawa watu wanafanya kazi za udaktari. Umetuambia pale. Alafu pia mambo ya kumpiga marufuku huyu mtu asikanyage huku, ongea na wizara nani, na ongea na nani na idara ya uhamiaji. Kama sio raia basi apigwe marufuku aende kwao. Lakini huwezi kufika kwenye wilaya umkute labda mchungaji yuko pale, unamwambia usikanyage kijiji kile. Mimi sijawahi kuona kitu cha namna hiyo, sheria za namna hiyo hamna. Kwa Mheshimiwa DC, haya nimeyazungumza kwa uchungu sana, na hasa naomba niseme ukweli, wakuu wa wilaya wengi na asilimia kubwa na wakuu wa mikoa kanda ya Ziwa, sijajua mnakuwaga na matatizo gani nyie mkishateuliwa na rais. Yuko mmoja mkuu wa mkoa wa Kigoma 2012 ndio aliyesababisha vita vyote vya kidini hapa nchini. Aliandika barua nayo hapa, akaandika barua akaisambaza kanda ya Ziwa yote kwamba aliweka kwenye kichwa kinasema utaratibu wa kuendesha ibada. Tangu lini uliwahi kuona eti mkuu wa mkoa anaandika barua? Nayo hapa barua, unakuta mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa ameandika barua kabisa namna ya kuendesha ibada. Tangu lini serikali inaongoza watu namna ya kuendesha ibada? Unapoona kitu kinaitwa dini au masuala ya kiibada, naomba Mheshimiwa DC Mtatiro, fata sheria.
Jambo lolote linalotokea kwenye wilaya yako, fuata sheria, uwe makini, kwa sababu mambo mengine unamharibia Mheshimiwa Rais. Kama sasa hivi hilo kanisa umefunga wiki nzima, ukiulizwa umefunga kwa sheria ipi hujui. Labda ungetangaza basi halijasajiliwa, tungejua uko salama na umefuata sheria. Lakini kama limesajiliwa alafu unalifunga na mchungaji unampiga marufuku asitoke kijiji hiki kwenda kijiji kingine, akae kijiji kimoja, unaleta vitu gani namna hiyo? Ni vitu gani unafanya? Mheshimiwa DC, umenikwaza na ninaangalia hivi vitu mnafanya fanya polepole hivi, alafu vya wanasiasa wanavichukua wanaanza kuvisema kwamba unaona Mheshimiwa Rais huyu anafunga makanisa, Mheshimiwa Rais anafunga makanisa, wakati unamharibia Mheshimiwa Rais wakati hana mpango wa kufunga dhehebu wala hana nini. Sasa hivi hapa watu wanaongea, sasa hivi watu wanaongea, vyama vinaongea, sitaki kutaja chama. Kuna viongozi wanasiasa juzi nimewasikia wanaongea, wanasema oh, rais huyu, wanatuambia si kwenye mikutano ya dini, huyu rais bwana hawapendi, huyu rais anatetea dini yake, unaona makanisa amefunga, unaona wilaya fulani, unaona wilaya fulani. Sasa mimi nataka ukifunga kanisa, hata watu wakifuatilia wanaona aha, kumbe ni haki kufunga. Lakini sio unakurupuka tu na kufunga kanisa eti kwa sababu ni mkuu wa wilaya, alafu unasema halitafunguliwa, hamna ibada itakayoendelea hapa bila kauli yangu mimi, hakuna mtu mwingine au mtu aliye juu yangu. Nani aliye juu yako ambaye amekutuma anaweza kufanya hiyo? Sasa mimi naongea kama mchungaji, kama askofu, mimi niko juu yako, mimi ni kiongozi. Nakwambia hivi, umekosea sana Mheshimiwa DC, na tena unatakiwa ujirekebishe haraka na uombe msamaha kwa kulifungia hilo kanisa. Omba radhi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais hana agenda ya kufunga makanisa. Mheshimiwa Rais hana agenda, hana mpango huo, hajakutuma wewe DC ukafunge makanisa. Kama kanisa limekosea, maana sheria zinasema wazi hakuna taasisi. Mbona polisi anaweza akakosea akapiga mtu risasi, kituo kisifungwe? Si idara iko ndani ya uhamiaji, si moja ya nani ya taasisi, jeshi la polisi. Polisi amekosea akapiga mtu risasi bahati mbaya, au polisi amempiga mtu labda kwa makosa, kwa nini? Maana sio polisi wote wana maadili. Amevunja maadili, lakini huwezi kufunga kituo cha polisi. Hata hospitali mara ngapi tunakuta tunapata nani madaktari feki ndani ya hospitali. Umeshasikia hospitali inafungwa eti kwa sababu kulikuwa na fake doctor? Haijawahi kutokea. Taasisi haishtakiwi kwa kosa la jinai. Soma sheria zote na wewe unazo kama mkuu wa wilaya, na umeapa kulinda sheria na kulinda katiba, na hapo unamwakilisha rais. Ndio maana hawa wachungaji na hawa viongozi wa kisiasa sasa hivi wameanza kusambaza upepo ambao ni mbaya. Wanasema Mheshimiwa Rais kazi yake ni kufunga makanisa. Mimi hapa nakataa, sio kwa yani hayo uliyoyafanya ni wewe mwenyewe Mtatiro, ni wewe mwenyewe kama mkuu wa wilaya na uongozi wako wa wilaya, lakini sio maelekezo ya mkuu wa mkoa wala nani wala rais wa nchi. Hayo ni mambo yako umeamua mwenyewe na hukufuata sheria, umezivunja sheria. Alafu unampiga marufuku mtu akae kwenye kijiji, unamfungia kwenye kijiji kimoja. Si bora ungemweka lock up? Okay, askofu wake anafanya nini sasa hivi? Askofu wake anafanya nini? Ingekuwa ni kanisa letu, yani nakwambia hivi, ingekuwa ni kanisa letu ndio ungejua ujui. Kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya haina maana wewe ndio kila kitu. Watanzania tumevumilia mengi, mambo mengi sana. Maamuzi yenu nyinyi wakuu wa wilaya yanatuumiza, na tukiongea tunaona kama yani mpaka mimi naumia sana ninapoona viongozi wa kisiasa, Viongozi wa kisiasa wakiongea. Kumbuka maneno aliyoongea Lema akiwa bungeni kipindi cha nyuma, na hata ameendelea kuyaongea Lema. Mheshimiwa Lema alisemaje? Alisema mnavyoona wanapambana na wanasiasa hivi, watakuja kwenu viongozi wa dini. Sasa hapa sasa hivi juzi umefunga kanisa, mchungaji umempiga marufuku asije hapo kwenye kijiji, sijajua hata umempeleka mahakamani au umefanya nini. Hilo kanisa unasema unafanya uchunguzi. Kwa nini unafunga taasisi? Kwa nini unafunga kanisa? Kwa nini usifunge la dini yako? Ningekuwa la dini yako ungefunga. Kwa nini dhehebu lako wewe, kwa nini halifungwi? Makosa mangapi yamefanyika? Mbona huyo ambaye amefanya kosa la jinai ambao ametuhumiwa na kosa la jinai la mauaji, huyu paroko. Kwa nini yeye mmesubiri kanisa Katoliki limeshamsimamisha kazi, alafu mmemkamata mmemweka ndani? Kwa nini msifunge hiyo parokia ili tujue kwamba mnatenda haki? Na yote yanatendeka hapo kanda ya Ziwa, huko huko kwenu kanda ya Ziwa. Kwa nini mnatufanyia vitu vya namna hii? Mimi naomba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, naomba tafadhali, nafasi mlizonazo mnampa, yani maamuzi mnaoyaamua na muangalie, muwe makini kwenye maamuzi yenu na matendo mnaoyafanya na matamko mnaoyatamka. Huwezi kutamka kwenye halaiki ya watu, we mchungaji gani? Tena unamdhalilisha kabisa. Mchungaji gani wewe, mchungaji? Mchungaji gani unajua mpaka ukubwa wa mimba imekaa miezi mingapi? Hayo sio maneno ya kuongea na mchungaji. Huyo ni kiongozi wa dini. Kama kuna jambo amelifanya halijui au unataka kumsaidia, kaa naye, msaidie, sio kupeleka kwenye vyombo vya habari. Unatukana wachungaji wote, unadharau watu wote kwa kupeleka kwenye vyombo vya habari. Lakini pia kama huyo mchungaji amefanya kosa la jinai, we una wizara ya afya hapo, wako watendaji wanaohusika na mambo ya afya, wamchukue wamweke ndani, apelekwe mahakamani. Kwa nini unafanya kazi za uzalishaji? Akisema ni kanisa lake limeruhusu hiyo, soma katiba, ongea na wizara, kanisa lifutwe. Kwa hiyo mimi hili jambo limeniudhi sana, limeniudhi sana. Tena nimechukia baada ya kusikia wanasiasa wanaongea kwamba huo ndio mkakati wa rais, kitu ambacho sio kweli. Rais wetu tunamjua, hana upendeleo, ameenda kwenye makanisa mangapi? Hana agenda ya kufunga makanisa. Na hili naliongea na wanasiasa, waache hiyo tabia ya kuongea na kumsema rais kwamba ana tabia hiyo. Ni mambo ya Mteturo, sio mambo ya kanisa nani, sio mambo ya kinchi. Wala mkuu wa mkoa wa Shinyanga hana mpango huo. Nashangaa tu labda mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa nini hajamuita Mteturo amwambie wewe ni mkuu wa wilaya sawa, umefunga hili kanisa, watu wakaabudu wapi? Ukichunguza hapo utagundua kwamba watu waende kwenye dini yake. Na mimi najua wakuu wa wilaya wengi, ni kweli nchi yetu haina dini, lakini nyie mnasimamia mnaongoza kwa kujifanya kwamba na nyie ni viongozi wa dini, kwamba mnazijua dini. Kwa hiyo kwa lengo hilo mnafanya mambo ili tuhuma ziende kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hivi hatuwezi kumlaumu, mimi siwezi kumlaumu rais. Naamini na ninajua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hana mpango wa kufunga makanisa. Wanasiasa nisikilizeni, wanasiasa vyama vyote nisikilizeni, na nyie ambao mnaozungumza mambo ya kisiasa hapa kaskazini kusema eti kwamba hiyo ndio mkakati na agenda ya Mheshimiwa Rais. Sio agenda ya Mheshimiwa Rais wala sio ya chama chochote. Hayo ni mambo ya mkuu wa wilaya Mteturo wa wilaya ya Shinyanga. Ameamua kufanya hivyo kwa ubabe kwa sababu ni mkuu wa wilaya na amenifunga mpaka sasa hivi ibada haziendelei. Na hatujui nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawaomba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, naomba kweli tuwe makini, tuwe makini. Viongozi wa dini tuwe makini. Tuangalie kila mnachokiamua, basi mkifanye kwa utaratibu wa kisheria. Mimi niishie hapo kwa leo. Nasema Mungu akusaidie Mheshimiwa DC Mteturo, waombe radhi wa Tanzania. Na wewe ndio wakukanusha. Wewe ndio wakukanusha kabisa kwamba hayo sio maelekezo ya rais. Kufunga nyumba za ibada sio maelekezo ya rais. Na sio wewe tu, labda unaweza ukaona nimeongea na wewe tu, hapana. Hata kuna mwingine Dar es Salaam niliongea, miaka yote mimi ndio naongea. Huwezi kufunga nyumba ya ibada. Huwezi. You can't. Huwezi kufunga nyumba ya ibada. Huna mamlaka hayo Mteturo. Hata mkuu wa mkoa hana mamlaka hayo. Unaweza kufunga nyumba ya ibada tu kwa sababu haijasajiliwa. Ila ofisi ya msajili ina uwezo wa kufunga. Msajili wa vyama vya kijamii ana uwezo wa kufunga, lakini wewe huna uwezo wala huna mamlaka, kama jinsi ulivyojiproud kwamba bila mimi, bila mimi. Wewe nani? Wewe ni nani? Nafasi hiyo umepewa na Mheshimiwa Rais, alafu unamvurugia. Unataka kumjengea kitu gani kwa kipindi hiki? Mungu akusaidie, watake radhi wa Tanzania. Watanzania wote na viongozi wote, naomba niseme kwamba maelekezo Hayo siyo ya Mheshimiwa Rais wala sio agenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwamba ana mkakati huo wa kufunga makanisa. Hayo ni maamuzi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mtatiro, ameamua kufunga hilo kanisa yeye mwenyewe, tena bila kufuata sheria wala na vyombo vyote anavyo.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.